Is the Minister of Environment here by any chance? Minister of Environment, you were invited. Are you here? I would be surprised if they did not come. Anyway, if they come, tell them to register.
Kukosekana kwa wawakilishi wa Wizara ya Mazingira kuliua tetesi kuhusu umuhimu unaopewa swala la mazingira, na kwa sasa tetesi ya msitu wa Mau. Dosari nyingine ni kuteuliwa kwa kamati ya Mau hapo kesho na Waziri Mkuu Raila Odinga.
Hii kamiti ambayo imeungwa na Waziri Mkuu kwa kweli sioni faida yake, kwa sababu vile tunaona ni kwamba mpira unapigwa kutoka kwa Prime Minister unaenda kwa President, unaenda kwa ma MP wengine, hasa ma MPs wa upande wa Rift Valley.
Hatua hiyo inatajwa kuwa siasa ya kurudisha nyuma maamuzi ya kuwahamisha wakazi walioko kwenye msitu wa Mau.
The committee should tell the Prime Minister, you don't need a committee. The only reason why you are not making a decision now is because you are under pressure from your political friends. And the question is now, who comes first, the friends or the country?
But it seems as if short-term vested interests often makes it very difficult to find the right solution.
Hofu ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa ikiwa ni athari za msitu huo kudhoofika.
Kenyan politicians look beyond the next 2 years and really see what is the need of future generations.
Mbona hawaoni shida zilizo katika nchi? Mito imekauka.
Aidha, shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP limeshinikiza mikakati ya kutega maji mvua ya El Nino itakapoanza na kuzingatia masuala ya mazingira. Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.